Jina ni Kennedy Tovoko, Senior Village Elder, Township, Sublocation, Share Location. Tunalalamika kwa ajili ya watu ambao tunashika na kupeleka polisi na kupeleka kotini, lakini baadaye wanawachiliwa kwa njia tatanishi ambayo tunashangaa ni kwa nini wanawachiliwa, na hali court imesema kwamba waweze kufungwa ama waweze kuandika report ndio waweze kuona ni watu wa aina gani. Tumetoa ushahidi na hao watu wanapoachiliwa wanaanza kutishia maisha yetu, na ni watu wengi ambao ni matajiri na wanakuja wanavunja maduka za Kakamega Town na kurepu wa mama na kuumiza watoto wetu katika miji yetu na kunyang'anya vitu mpaka hata na solar panels za hospitali wanaiba na kuweka kwao, na polisi wanapochukua na kurecover hizi vitu vyote, hao watu wanapewa kotini, wanatoka kwa njia tatanishi. Tunaomba msaada wa kurearrest na kuweza kuweka watu hao wasiweze kuachiliwa, kwa sababu hata washahidi wanatishiwa huku nje, na hata complainants wanaambiwa kwamba mtoke kwa hiyo case ama tuwafuate, tuwatafute tena. Tunaomba msaada wa kiserikali kwa ajili ya hao watu.
So wanafanya kazi hii kwa ngumu.
Kusema kweli, tumechoka na tabia hapa probation, ndio wanaturudisha nyuma. Tunashika vijana wale wanawaandikia barua rahisi wanaachiliwa, na wamama wanarepiwa, watoto wanafanyiwa kila aina ya visa. Kila ukipeleka jamaa kotini ameachiliwa, unakuja mnaanza kutishiwa. Sisi tumetishiwa karibu na vijana karibu sita, na hao vijana wametuhangaisha sana Kakamega hii. Sasa inatufanya mpaka tunakuwa tena waoga. Sasa sisi tunaomba tu serikali, watu wa media wajaribu kufuatilia watu wa probation waende pale kwa ofisi, la sivyo tuamue maandamano, na maandamano yenye itafanya itakuwa mzuri. Itabidi tufanye maandamano kubwa sana, tuende pale kwa ofisi mpaka vile ofisi itajaribu kuchange mwenendo yenye uko pale kwa probation haiko sawa.